Kamenyanga oye! Kamenyanga safi! Sasa ndugu zangu, mimi nataka niseme kwa ufupi sana, baadaye nimlete mbunge wenu ambaye kimsingi mna hamu ya kumsikiliza ili aje ateme cheche hapa. Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Wanaosema nimlete mbunge weka mkono juu namna hii. Kamenyanga oye! Msita oye! Sogweda oye! Mama Samia oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, ndugu mgombea ubunge wa jimbo hili Comrade Yohana Msita, wa kipekee sana diwani wa mioyo ya wananchi wa kata ya Gondi Comrade Sogweda, viongozi wote wa meza kuu nikitambua uwepo wa mheshimiwa diwani, lakini wa kipekee sana wananchi wa eneo hili la Kamenyanga, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninayo heshima kuzungumza machache sana, na muktadha wa mazungumzo haya ni kutukumbusha tulikotoka, tulipo na tunapopaswa kwenda. Ndugu zangu, uzuri ni kwamba wananchi wa Kamenyanga ninyi ni mashahidi wa karibu au mashahidi wa moja kwa moja wa kile serikali ya Chama cha Mapinduzi ilichokifanya kwenye eneo hili. Nikitumia mfano wa kawaida, hii barabara ya lami hii ambayo mnaiona hapa, zamani wakati lami hii bado haijawekwa, ilikuwa ni kitovu cha sehemu ya majambazi kuteka magari yetu. Uongo kweli? Yaani ilikuwa ukianzia kule chini kule kuanzia Saranga kule ukija mpaka maeneo haya, ilikuwa ni msingi ambao ulikuwa unapelekea uchumi wa eneo letu hili kuweza kudorora. Lakini leo tunapozungumza, imefanyika kazi ya kutosha. Ukitoka Singida unaenda Dodoma, sasa hivi kwa sasa ni ndani ya masaa 3 basi lako limekufikisha kutoka Singida mpaka Dodoma. Wakati zamani ilikuwa ukitoka asubuhi ya saa 12 ni mpaka jioni ya saa 12 utakapoweza kufika Dodoma. Leo tunapozungumza, zamani ulikuwa unamtafuta mwenzako, kama kuna jambo utaandika barua utaituma, au lazima umtafute kwa mguu. Lakini hivi ninavyozungumza kwenye maeneo haya, pembeni yenu tu kuna mnara. Yaani haumtafuti mtu kwa mguu, ni vocha yako ndio unafanyaje? Inamtafuta mtu anapatikana. Kwa hiyo tunapozungumza haya mambo ni kwa sababu sisi nimefanya kazi inayoonekana, kazi inayopimika. Ukiipima kwenye kiganja unaona kabisa hawa viongozi wamefanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Leo ndugu zangu, tuko hapa tumeketi, hakuna aliye yeyote kati yetu ambaye ameenda kuomba kibali cha kuja kwenye mkutano huu. Lakini miaka ya zamani tukiwa chini ya mkoloni, ulikuwa hata ile haki ya kula chakula unachotaka haipo. Utapangiwa chakula ambacho unapaswa kukila, na kama hautaki utabaki utakufa na njaa yako. Leo tumekaa kwenye nchi ambayo kila mmoja wetu ana uhuru wa jambo la kufanya, ana uhuru wa kuamua kipi kipi na kipi asifanye na kipi anafanya. Nataka niwaambieni, kazi kubwa mliyobaki ya kufanya ni kujitokeza kwa kuzingatia wengi wetu. Kujitokeza ni hakikisha mimi naenda kupiga kura, rafiki yangu amepiga kura, jirani yangu amepiga kura, na yule ambaye hata ni mgeni kwenye eneo letu ameenda kupiga kura hiyo kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mkifanya hivyo, ndoto zenu wananchi wa Kamenyanga za kimaendeleo, malengo yenu ya kimaendeleo na mipango yenu ya kimaendeleo, yale matamanio ambayo mnafikiri nataka nchi yenu iwe hivi na hivi na hivi, ni kwa kwenda kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Piga makofi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Kamenyanga oye! Sasa nataka niulize kitu kimoja. Hapa tulipo kwenye familia zetu, yeyote yule mwenye baba au mwenye mama, hata kama baba ashatangulia mbele za haki au mama ametangulia mbele za haki, ni nani ana uhakika kwamba baba yake mzazi ndio baba yake aliyomzaa? Kati yetu tuliopo hapa, ni nani ana uhakika? Kama unaweka nyosha mkono juu namna hii. Kwa wote hamna uhakika eh?
Mimi na uhakika.
Hamna uhakika. Hamwamini kama babako mzazi ndio aliyokuzaa eh? Hamwamini eh? Haya, ni wangapi wana uhakika kwamba mama yangu mzazi ndio mama aliyenizaa? Weke mkono juu namna hii. CCM oye! Kamenyanga oye!
Kwa hiyo kwenye wakina mama mnaweka mama zenu waliowazaa, si ndio? Lakini sisi kwa kina baba hamna uhakika kabisa, sio? Wazee wanaume mmesikia huko nyuma, lakini mmesikia shughuli tulionayo eh? Kamenyanga oye! Sasa ndugu zangu, tumwaleteni wagombea. Wagombea ambao mkiwatazama kwa macho mnaona kabisa huyu ataenda kufanya kile alichokuwa anakituahidi. Na hao si mwingine. Tumwaleteni mgombea wenu Yohana Msita. Huyu ni mbunge wa viwango. Huyu ni mbunge ambaye ataenda kukamilisha zile ndoto za kimaendeleo ambazo zinapaswa kukamilishwa kwenye eneo hili hapa. Na nataka niwaambie, kama kuna changamoto ya maji ambayo bado haijakamilishwa, mwarobaini wake ni Yohana Msita. Kama kuna changamoto kitongoji fulani hakijafikishiwa umeme, mwarobaini wake ni Yohana Msita. Kama kuna shule ambayo mwisho wa siku inapaswa kukamilishwa, mwarobaini wake ni Yohana Msita. Kama kuna barabara ambayo mlikuwa mnafikiri haitopitika, mnataka ipitike, kwa sasa ni Yohana Msita. Mwarobaini wa maendeleo ya jimbo la Itigi mmeupata kwa kuwa na mtu sahihi anayefikika. Na nataka niwaambieni, ndio faida ya kuwa na mbunge kijana. Yaani mbunge kijana ukimuita anakuja kwa uharaka. Mbunge kijana ukimshauri anashaurika kwa uharaka. Mbunge kijana ukimkosoa haweki nongwa. Na ndio maana kwenye jimbo hili tukasema hapana, CCM lazima tumpeleke mbunge kijana, kwa sababu tunajua kasi ya maendeleo ya Itigi inamhitaji kijana mwenye uwezo kukimbia na kuleta maendeleo kwa kasi kama ambavyo wananchi wa Itigi jinsi mlivyo. Pigeni makofi kwa kuendelea wananchi wa wananchi. CCM oye! Sasa kazi hiyo kubwa ambayo inapaswa kufanya, Msita atashirikiana kwa karibu sana na ndugu yenu Sogweda. Na Sogweda amesema hapa vizuri sana. Si mmemwelewa Sogweda? Mmemwelewa Sogweda? Wangapi watatoa kura kwa Sogweda? Sogweda ndio mikono juu namna hii. Sogweda oye! Sasa niombe kumleteni kwenu kakangu Msita nakuomba huyu kijana ambaye nina wajibu wa kusema ukweli katika umri wangu wa ujana. Na ninasema ukweli kwa sababu siwezi kusema uongo kwenye umri wa ujana. Kwa sababu ukimsikia kijana anasema uongo, maana yake anajiandaa kuja kuwa mchawi uzeeni. Na mimi sasa uchawi siwezi uzeeni. Nataka niwaambie, kwa kuwa naupenda ukweli, jimbo la Itigi mmempata mbunge wa viwango vya kimataifa. Nikiwa pale mkoani na leo mwenyekiti wa mkoa aliniambia niwafikishie salama, nawapenda sana mwenyekiti wa mkoa. Tukiwa pale mkoani sisi pamoja na kamati ya siasa ya mkoa, huwa tunatamani huyu jamaa angalau tumgawe akatumike kwenye majimbo mengine. Tunatamani tumpeleke akawe mbunge wa majimbo mengine. Lakini kwa kuwa tayari nyewe wana Itigi mmeshamkatalia, tumeamua kuachieni. Tunataka tuhakikishieni mmempata mbunge wa viwango, mbunge mnyenyekevu, mtiifu. Huyu mtiifu kabisa. Piga makofi kwa ajili ya Msita. Msita, sasa nikukaribishe uzungumze na wananchi wako.